Asiye maandishi, mtumishi wa Mungu wa maandishi, sogea hapa, kimweka mtumishi mikononi mwa Bwana. Ambia Mungu tena tuguse asubuhi ya leo kama vile alivyo.
Basi tutaomba. Mungu wetu mtakatifu, mtakatifu tena, ambaye umetupatia neema ya kuamkia hapa Bwana, katika usiku tuliweza kujisahau, lakini Bwana umetukumbuka tena ili tupate afya saa hii. Hivi Bwana Mungu upewe sifa kwa sababu una malengo kwa ajili yangu, una malengo kwa ajili ya jamaa langu, una malengo kwa ajili ya jamaa ya baba huyu ambaye ameamkia hapa, una malengo kwa ajili ya mama huyu ambaye ameamkia hapa, una malengo kwa ajili ya mtoto huyu ambaye amejinyima usingizi, amekuja mbele zako e Mfalme. Na tumeelewa ya kwamba kwenye madhabahu ndipo baraka ziko, e Mfalme. Hivi Bwana, baraka zako tena tunazingoja, kwa sababu mtumishi wako amejiandaa vilivyo na umempaka mafuta Seigneur Jésus ya kuweza kutamka maneno ambayo yataweza kututransforme, ambayo yataweza kutuforme, ambayo yataweza kutupatia mwelekeo katika maisha yetu, katika mwaka huu tena, katika kazi zetu mwaka huu tena. Hivi Bwana umupe nguvu, hivi Bwana umupe neema, hivi Bwana umupe mamlaka, hivi Bwana umupe afya. Anaweza akapungukiwa kwa ajili ya energy, jinsi wewe unavyoleta energy ambayo sisi hatuwezi tukaona. Par le Saint-Esprit Seigneur, par ta parole Seigneur, uweze kumrudishia energy yake kwa kuweza kutamka maneno ambayo itaweza kutuwezesha ili nasi tumarshe dans le Seigneur Jésus. Baba, endelea kuwaweka tayari wale ambao wamefika mahali hapa, kutupatia tena sikio la kusikia neno lako, kutupatia tena roho ya kuweka neno lako, kwa sababu roho bila neno, kwa sababu mwili bila neno, kwa sababu kila kitu chote bila neno lako hatutaweza kuishi. Nafsi zetu zina haja ya neno lako, e Mfalme. Upewe sifa Bwana. Wale ambao wangali njiani, e Mfalme, uwahotue nao pamoja ili wafike hapa, sisi sote tusikilize neno lako pour ta gloire Seigneur Jésus. Hivi Bwana ututangulie nyakati zote ambazo tutazifanya mahali hapa, hazitapotea bure, kwa sababu ya un prix à payer, na wewe utatulipa e Bwana, na umesema utatulipa hapo hapo e Bwana, kwa nyakati hizi ambazo tunazo zitia mikononi mwako Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye wakati, wewe ni Mungu mwenye saha, Mungu wewe ni mwenye kila kitu chochote e Bwana, ili yule yoyote ambaye amepata neema ya kufika hapa muda wa juma ambalo limepita, muda wa juma hili ambalo tunalianza, Bwana naamini ya kwamba hatutatoka hapa bure. Bwana naamini ya kwamba kuna vitu ambavyo vitatendeka mahali hapa e Mfalme. Ututangulie katika yote, utuwezeshe katika yote Bwana, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo na kuomba, amina.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kamata nafasi yako.
Asante.
Ingelikuwa vema tuanje kamata nafasi za mbele, walio nyuma tukuje tukae hapa tukamate hizo nafasi. Tunasubiri walio nyuma, tukiangalia Samueli wa kwanza mahali tulisoma jana, tunaanza leo kwa verse yake ya 14. Tumalizie somo hii. Tunaanza 14 tunaenda hadi tumpatie baba mchungaji microphone atuongoze katika usomi ya verse zile 10, 14, 24 ya Samueli wa kwanza sura ya 3 verse ya kwanza hadi 10, 11, alafu leo tutaanza 12. Tunaanza Samueli wa kwanza kwanza.
Samueli wa kwanza 14, tunaanza kwa verse 14.
14.
Ndipo Eli akamwambia, "Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako." Hana akajibu akasema, "Hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo ninavyonena hata sasa. Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana. Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya uyaonavyo vema vema, ngoja hata utakapomwachisha Bwana na athibitishe neno lake tu. Afanye alilo nalo kuwa ni njema. Samueli akakuwa
Verset 18.
Verset 18. Basi Samueli akamwambia kila neno, asimfiche lolote, naye akasema, ndiye Bwana, na afanye alilofanya kuwa njema. Akakuwa naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kwa nabii wa Bwana.
Amen.
Amen.
Amewekwa
kuwa nabii wa Bwana.
Bwana.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunataka kuongea nasi. Tumejifunza juu ya mama Ana kwa njia jana, familia ya Elkana, na tumeona namna gani shida ilivyoingia.
Tukaona namna gani shida ilivyoenda ikitatuliwa. Alafu leo tutaweka mkazo juu ya agano, juu ya ahadi, na pia tukaangalia matokeo ya kutimiza nadhiri. Pana matokeo ya kutimiza nadhiri, na kama kuna matokeo ya kutimiza nadhiri, pana pia matokeo ya kutokutimiza nini? Ya kutokutimiza nadhiri. Ila leo hatutaongelea matokeo ya kutokutimiza nadhiri, bali tutazungumzia kwa nafasi ya pili matokeo ya kutimiza nadhiri. Biblia imetuonesha Mama Hana ameenda kwa Shilo kwa mara ya mwisho kwa njia ya maombi kwa ajili ya mtoto. Hapo ndipo tulifungia jana. Mama Hana anapofika Shilo, Biblia inasema kaingia akaanza kuomba Mungu, na niliwaambia jana alikuja kuombea kwenye madhabahu sababu alikuwa ameanza kuwa na connaissance ya muujiza itakayotokea. Jana niliweza kusema ya kwamba katika mipango tunayoipangilia, usikatae kuweka faida ya mbinguni ndani, sababu faida ya mbinguni inarahisisha Mungu kukuletea majibu, sababu anakupatia, unapokea, naye anapata alichokitafuta. Mungu hashindwi kutumika mwenyewe katika dunia, hashindwi. Ana hiyo uwezo ya kufanya vyote anavyovitaka yeye mwenyewe, sababu ana malaika wengi sana. Kwa nini akamuumba mtu? Sababu alikusudia kumfanya mtu kuwa Mungu duniani, na akataka mtu aendeleshe kazi ambazo angelizifanya katika dunia. Ndiyo maana ndani ya dunia mara nyingi sana Mungu akitaka kujionesha kwa taifa anapita ndani ya mtu. Ndani ya dunia Mungu akitaka kufanya jambo anaweza kupitia mchungaji, anaweza kupitia baba fulani, anaweza kupitia mama fulani na akajionesha katika maisha yako. Acha niwatolee mfano mwenyewe. Kuna mara sisi walimu ama wachungaji tunawauliza wakati tunapokea watu wageni, nani aliyeona mkono wa Bwana? Ninaona watu wanafanya hivi, amen, tumchapie Bwana makofi. Nikawauliza, Papa Shi, mkono wa Bwana iko na rangi gani? Sitaikosa. Lakini unanyangua unasema uliona nini? Mkono wa nani? Nikiwauliza hapa, wangapi wameona mkono wa Bwana 2025? Nyote mtapepea. Lakini nikiwauliza ilifanana, ilikuwa na rangi gani? Ni ya mrefu, ni ya mfupi? Hamjui. Kwa sababu shuhuda ambazo mnazitoa ya kwamba mmeona mkono wa Bwana si mkono wa Bwana, mlimuona Mungu ndani ya mtu. Ni mtu ndiye alikurahisisha maisha, mtu alikubariki, mtu alikuangaje, mtu alijibu hitaji katika maisha yako, na ukasema huyu si mtu bali ni Bwana ametenda ndani yake. Katika dunia hii ambayo tunaishi, narejea nasema Mungu hashindwi kutumika kama Mungu bila mwanadamu. Lakini mara nyingi sana Mungu anatumika kupitia wanadamu. Ndiyo maana unaweza ukagonjwa kasa na ukaenda hospitalini, Dr. John akakutunza ukapona. Si yeye aliyekuwa na ujuzi, Mungu amempitia ili awe msaada kwa magonjwa yako. Na hasa leo tumewaona watu ambao wanapinga hospitali kwa ajili ya imani. Ni ushamba na ujinga mtupu. Narejea, Mungu anaweza akakuponya pasipo daktari. Tena huyu huyu Mungu anamtumia daktari kwa ajili ya kukuponya. Shetani ndiye hajaweka madaktari. Mungu ndiye amewaweka madaktari, amewapa ujuzi na anawapitia kila mara kwa kuwaponya watu. Hata daktari anapokutunza mwenyewe anakatishwa matumaini anapoona magonjwa, lakini anasema tujaribu. Katika majaribu Mungu anajitukuza na ukawa mzima. Mwache niwaulize nyinyi mlio na imani ya ushamba, wale ambao wanapinga madaktari, mbona sijawahi ona mtu aliye na imani anasema mke wangu atazalia nyumbani hata aenda hospitalini, nitamzalisha hapa, malaika atamzalisha?
Kwa nini wakati ya kuzaa unaenda hospitalini? Ikiwa umejaa upako, si muombee azale pasipo daktari. Mtu ananielewa? Amen. Amen. Nataka muwe na akili zilizo sawa. Msiwe Wakristo wajinga wasiokuwa na akili. Nataka mjue ya kwamba Mungu anaingilia maisha ya mtu, anaweza kuwa wa familia, anaweza kuwa mtu wa mbali kidogo, kwa ajili ya kukuonesha wema. Tena huyu huyu Mungu hashindwi yeye peke kukuletea mema, hashindwi. Basi alishindwa kumletea Elia mkate na nyama, kwa nini atumie korbo? Na upako Elia aliyokuwa nayo, Mungu hakushuka mwenyewe amletee, akatumia nyama kwa mfano wa kwanza, na kwa mfano wa pili nilisema akatumia mgeni kwa ajili ya kumlisha Elia. Alafu hapa maombi ya mama Ana ya siku nyingine haikuwa na faida ya mbinguni. Alileta sadaka za mwaka, na jana nilisema alikuwa na maombi ya kushangaza adui. Tuangalie sura yake ya pili ambayo inakonfirme hypothèse. Sura ya pili, tusome verse ya kwanza. Mchungaji soma pale, tuangalie wakati Ana amezaa namna gisi anaanza vibaya tena. Verse 1. Sikiliza Biblia.
Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangalia Bwana,
Pale anaomba vizuri, shuka tena.
pembe yangu imetukuka katika Bwana, kichwa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na
Pale anaomba vizuri, sikiliza sasa. Unasikia? Achia pale, achia pale. Kichwa changu kimefanya nini?
kimepanuka.
Sasa Swahili yako haisemi vizuri. Swahili Kongo inasema nini? Kwa ile partiti. Fransa yangu inasema hivi. Najua mnasikia Kifaransa. Inasema hivi: ma bouche s'est ouverte contre mes ennemis. Tukifanya traduction littérale, anasema kinywa changu kimefunguka juu ya nani? Juu ya adui. Ikiwa jana niliwaambia maombi yenu isiwe na malengo ya kushangaza adui.
Samahani, kwa hii frase inasema hivi. Et j'ai de quoi répondre à ceux qui me blessaient.
Nimekuwa na kuwajibia waliokuwa wakiniumiza. Ni nani? Nani alikuwa anamuumiza? Penina. Sasa leo nimeanza pata ya kushibia nani? Mu maombi. Hii isikuwe malengo ya maombi yako. Amen. Isiwe malengo ya maombi. Mwanzo anasema mzuri, sasa leo nimejisifu ndani ya Bwana, nimetukuka ndani ya Bwana. Kupale chini anasema sasa nimepata ya kwenda jibia watu gani? Maadui. Kinywa changu kimefunguka juu ya maadui. Hii ndiyo ilikuwa malengo ya Ana kwa maombi ya kwanza. Maombi yote ya kwanza ya Ana ilikuwa inasema nipe mtoto maadui washangaa. Ikiwa Mungu hana bezo ya kumpa mtoto wa kushangaza maadui, alikuwa na bezo ya kumpatia mtoto wa kushangaza mbinguni.
Amen.
Alafu Ana siku hizo zote anakuja mbele za Bwana, anaomba maombi ambayo haina endelea mbinguni, na Mungu anaisikia, lakini hamjibu sababu anaomba vibaya. Tena Mungu anamsikiliza. Siku nyingine anasema basi Ana, mbona haujafikia malengo ya maombi? Tena anamsikiliza baada ya miaka, anasema Ana, haujafikia. Kisha mahali ambapo tumesoma leo anasema Bwana, ukinipa mtoto nitakupatia. Na Biblia inasema Eli alikuwa amezeeka, macho yake tena alikuwa haione sawa. Na nilisema katika taifa panakuwa nabii mmoja ama kuhani mmoja. Alafu Eli amezeeka, hana tena macho ya kuona, anaanza bakia mkitanda akilala, hata mchana wa odiasi akikuya hata mpata kwa urahisi.
Eli amezeeka. Alafu mbinguni zimekuwa na besoin ya mtu ambaye atakuwa remplaçant. Na katika taifa la Israeli haukuwa remplaçant kwa mizaha, ulikuwa remplaçant sababu umepata approbation ya mbinguni katika maisha yako. Alafu Ana akiomba Mungu haone remplaçant ndani ya maombi ya Ana. Siku Mungu aliona malengo ya remplaçant akampatia mtoto kwa haraka. Saidia kuuliza jirani, huko naomba namna gani hii mwaka? Muulize tena bila huko namgusa hapo, unaomba namna gani hii mwaka? Mungu panua butike yangu maadui washangae. Mungu nipatie kazi watu wanyamaze. Mungu nipatie hiki na mimi nikitembea mgari nirushe matope. Hautaipata. Kuna watu wanatembea wakiwarushia maji anasema na mimi ndauzaka. Hautauzaka. Ukiwa na ile malengo hautauzaka. Sema Mungu ananichapia mai leo, basi nipe neema niuze ili wakinichapia igonge tena, igonge njoo ukuta ya gari isiniloanishe. Hapa omoa hata umeomba vizuri. Mungu nipatie na mimi nirushie wengine. Hautauza. Sisi ambao hatuna tunasema Mungu wote walio na roho hii usiwape magari. Mama Ana akaweka entere ya mbinguni, na Biblia inasema elema de Clasher ambaye alikuwa Eli, sababu jana nilisema watoto hawa wawili wa Eli hawakuwa na approbation ya mbinguni. Waliherite madhabahu sababu walizaliwa na kuhani, lakini Mungu hakuwakubali. Alafu Eli akamwambia, na iwe kwako, Mungu akutendee jinsi ulivyomuomba. Alafu Ana, msikilize, ni verse yake ya 17 nadhani. 13, 14, tuangalie, tusikilize pale, kuna kitu natafuta kukiongea. Okay, 17. 17 inasema, alafu Eli akamwambia uende kwa amani, na Mungu wa Israeli ajibu, atimize maombi ambayo umemuonesha leo. Mungu wa Israeli atimize. Mungu wa Israeli atimize. Hapana Mungu wako, Mungu wa Israeli atimize. Ana hakuwa na Mungu. Kanisa, eske Ana hakuwa na Mungu? Ana alikuwa na Mungu. Meria Eli wako akujibu. Lakini anasema Mungu wa Israeli. Niliwaambia mnaposoma Biblia muisemeshe, muiulize. Anasema Mungu wa Israeli akujibu maombi ambayo umemuomba leo. Maana yake hapa kuna watu ambao wanaomba para arrogance, wanaomba na kiburi na majivuno, sababu kuna siku Mungu amempatia neema tu, halafu anaanza sema Mungu wa kanisa ni mwingine na mie niko na mwingine. Kuna miujiza mingine inaomba mchungaji yeye aseme na Mungu wa Cimestan akujibu. Na wewe kumbuka, unaomba Mungu wa kule mkartie akujibie. Ikiwa ni Mungu wa Cimestan ndiye atakaye kujibu. Kuna baraka zinazoambatana na mahali, kuna miujiza inayoambatana na Mungu wa sehemu, wa Mungu wa mahali fulani. Hawakumwambia Ana na Mungu wako akujibie, lakini Mungu wa Israeli akujibu maombi ambayo umemuomba asubuhi ya leo, na Mungu wa Cimestan awatendee ishara zinazoambatana na miguu yenu kuingia Cimestan. Hamjanielewa vizuri? Hapana, anaweza kabadilisha sauti na tendo fulani haitatokea. Nifuate vizuri, naongea kitu ambacho nakijua. Mwalimu iko na upako. Ukikuya analize upako, c'est par rapport ya sauti, par rapport ya kuhahamuka. Mwalimu iko na upako, akiwachekesha sana ni upako. Umewahi soma Biblia mahali ambapo Samueli alichekesha watu? Barabara semina iko mzuri, juu mko mnamaliza semina mnacheka cheka tu. Mnacheka cheka. Biblia yangu inasema neno la Mungu ni upanga inaokata mapande ngapi? Upanga ikikukata unacheka. Mnamaliza decimal. Hiyo siyo semina.
Mko ndani ya comedy spiritual. Hawanielewa na naongea mambo magumu leo. Msiwe na roho ya kutangatanga. Kuna neema Mungu ameiweka Simesta. Si kwa bure Mungu amewaleta Simesta. Mnawaza Mungu alishindwa kuwapeleka kule Makiso? Kwa nini Mungu amesema hawa wasikuje tena Makiso, ni waweke wapi? Simesta. Mnawaza ni kwa bure? Na unasema hapana, sasa Makiso ndio huo cha kuvuma, mimi naenda Makiso. Hapana, hapa Simesta pana neema ya maisha yako. Wanaonielewa waseme amen. Wa Simesta, wa Makiso, muache Makiso. Wale wana neema ya Makiso, sisi tuna ya wapi? Ya Simesta. Semeni amen. Si mnaona mzee wa Makiso yuko hapa, niko naongea akisikia ataenda waambia mchungaji alisema watu wa Simesta neema yao iko kule, muwaache kule. Mnajua sana sisi wanadamu tunapenda mahali ambapo kumevuma, kumeendelea. Hapo ndipo tunapenda. Hatupendi kuendelesha kwetu, tunaenda endelesha mahali ambapo kumeendelea. Tuangalie verse ya kufuata. Kuna kitu ya pili naongea. Baada ya kusema Mungu wa Israeli na akujibu maombi ambayo umemuonesha leo. Hapana maombi ya jana, ya leo. Verse 18. Ana akamjibu akasema, basi kijakazi wako apate neema mbele yako. Kijakazi yako apate neema mbele ya macho yako. Nawaambia Hana alikuwa na Mungu, lakini Hana hajakuwa na kiburi ya kusema na mimi nishakuwa na Mungu. Eli alipomwambia, hapana Elia, Eli alipomwambia ya kwamba uende na Mungu wa Israeli akutendee maombi ambayo umemuonesha. Ana haya endaka akisema amen etiki. Anatuonesha deuxième facette ya humilité. Ana Mungu lakini anasema kijakazi wako apate neema mbele ya macho, hapana mbele ya macho ya Mungu, mbele ya macho yako wewe, Eli, mbele ya macho yako nipate neema. Hii tunaita roho ya kutunyenyekeza na kuleta kukubali neema. Unaweza kuwa na upako kuliko mchungaji wako, lakini kama ni yeye, kuna vitu utavipata ukishamnyenyekea. Unielewe vizuri. Zaidi sana mimi nimeelewa hii verse ndani ya CBCA. Hii CBCA yetu ikikuachilia wewe mhubiri unakauka na mafuta yote inakuisha kako. Hamjawahi waona ambao waliinuka wakaota mabawa wakawaza wamekuwa wakubwa na kwa wachungaji. Wachungaji wakaambiana tumalize. Tukiambiana tu vile, hata kama una mafuta yanakauka, yanaoza. Hata kama umepewa neema, ukisimama hapa unasema Bwana Yesu asifiwe, wote wanakupa amen. Lakini mchungaji anasema Bwana Yesu asifiwe, wachache wanamupa amen. Usiwaze wewe ndio umekamata nafasi ya mchungaji. Na waonya nikijua. Mama Ana alikuja akaomba Mungu. Eli akamwambia Mungu wa Israeli akujibu maombi yako. Hakusema Mungu nipate kibali mbele yako ama nipate ne. Akamwambia Eli, mtumishi kijakazi wako apate neema mbele ya macho yako. Ana asingalijibia hivi, muujiza haingelitokea. Kwa nini naongea hivi? Kuna mara tunawaombea lakini na hamtusadiki. Ni bora ungelibaki nyumbani. Narejea, ni bora ungelibaki nyumbani. Pastor, basi nina shida, uniombee. Unakuja nikuombee papa maandishi. Alafu ndani ya roho lakini nikabasi nikajene basi. Nani alikuambia mimi niko jene? Akikwambia utafute jene utanitafuta mimi. Mimi nimezeeka. Mzee na kufukuza mapepo ndani ya familia. Unaniita kijana mimi? Basi nikaruana basi. Nikaana.
Niombea pastor, par formalité anatia kakichwa hivi. Mchungaji naye anaomba mafuta. Bwana mtendee kwa jina la Yesu. Mungu anasema hapana, nishaingia mroho yake, hatuko kaluana. Si Biblia inasema Mungu anasondea roho zetu. Anapenda hata viungo. Anaendaka vikwesa kwesa, anaona kama Mungu nini. Unasikia tena ya kuvikwesa kwesa? Ndio maana baki nyumbani. Bora ubaki wapi? Nyumbani. Gishi munaikala kule. Kama mko mnasema niko jela, uko nachoka bure. Ha, ni kaluhana, maraba basha tuletea kaluhana. Kaluhana. Nani alikuambia niko mulu na mimi? Katika Israeli palikuwa mtu ambaye alikuwa kiongozi wa taifa la Dewita. Ukimuita katoto kichwa inakatika. Si mnajua jina lake? Mnajua na habari zake. Alaji Dewita akatawala Israeli. Ukishituka kusema yuko na lupala unasema katoto wewe. Nani alijaribu kumuita katoto? Akipita wote wanasema mheshimiwa. Katoto kakombie kawita. Mimi niko na miaka zaidi ya wita. Unaniita katoto? Na Mungu ameniweka hapa. Tena unakuja katoto kakuombee. Mungu wa katoto hatakujibia. Ninawaita juu ya kutia confiance ndani ya wachungaji, ndani ya watumishi wazee Mungu amewapatia. Hata kama anaweza kuwa na umri kidogo kukuzidi, anaweza kuwa ni baba yako ya kiroho. Mambo ya kiroho si kama ya kimwili. Ilikuwa jana Kabondo, kijana mmoja akaniambia, basi mchungaji, tulikuwa tunacheza naye kabumbu zamani, nimemkuta pale Ikiaka. Akasema basi Reverend Ariosto ameniokota huko barabarani, halafu nimesimama tu lakini sijabana mzuri. Nikasema hapana, pale ushanja wata tu, pale safari imeanza. Akasema niko najiuliza eske nitafika, lakini na mimi niko naomba Mungu un jour nisimame pale kizu umesimama. Nikasema pokea neema kwa jina la Yesu. Unanielewa? Anaacha tu, hajabana mzuri. Nikamwambia mambo ya kiroho haiko sawa ya kimwili. Juu eneze ukuwe na lupala manyele katike pasipo tondes, inaomba ufike Septemba. Hapana, ya kimungu unakaa kwa miguu ya Yesu, mu 2 jours 3 jours anaweza kukutransformer na unakuwa odela ya mtu wa venda ndani ya imani. Nikamtia moyo nikasema, wewe penda Mungu, kaa sikiliza roho wa Bwana. Nikirudi hapa baada ya mwaka utaniambia mambo yote iko salama. Kuna maneno nayafundisha hata wazee wa kongwe waliosoma Biblia hawayaelewa. Timiza naziri ya ingine mwaka. Na mko nakula mabugali mnapata apeti. Haujatimiza naziri, mimi uliweza kuvaa nguo ya mpya mbona? Haujatimiza naziri, lakini watoto wameenda shule. Haujatimiza naziri, huko unajenga manyumba, haujatimiza naziri. Tafadhali, tafadhali, timiza naziri yako mbele ya Bwana. Timiza naziri yako. Daudi anasema nitatimiza naziri yangu mbele ya nani? Mbele ya Bwana. Sababu Mungu hauwezi kumdanganya, Mungu hauwezi kumsahaulisha. Hapana. Tuwe watu ambao watakuwa des vrais responsables. Na ukiambia watoto nyumbani nitawauzia, usiwadanganye wale watoto. Kama unaambia watoto nitafanya hivi, fanya. Ni naziri umeifanya mbele yao. Ukiambia watoto nitawanunulia viatu, wanunulie viatu. Usikuwe na waza ni maneno tu uliwafurahisha wake zenu, mke wangu usifadhaike nitakuletea sipe, kisha unamletea mtereza. Umeshindwa. Na mbingu zinakuangalia, zinakuona mjinga mpagani. Ukiweka naziri kwa mtu, ukiweka naziri mbele ya Bwana, hakikisha umetimiza. Ndiyo maana Biblia inasema tuwe wepesi kwa kuongea. Tuangalie tokeo la mwisho lililotokea, karibia la mwisho, kuna bakilia tokeo mbili. Biblia inasema akakuja akaacha Samueli kwenye madhabahu. Alipomwacha kwenye madhabahu, Samueli Akiwa mtoto mdogo hakujua kwa nini amewekwa kwenye madhabahu. Alikuwa anachezea chezea, kanaanja kwa mara kiu anarukiarukia kwa madhabahu pasipo connaissance. Alafu sura ya 3 mahali tulisoma, Biblia inasema ya kwamba Samueli siku moja akilala karibu na sanduku la nani? La agano, sanduku la Bwana, akasikia sauti inamuita. Unaona uwezo wa kutimiza nadhiri? Ikaacha Mungu anaanza kuja zungumza na mtoto pahali kupita ndani ya baba. Biblia inasema maono ilikuwa imepotea pamoja na Eli, lakini pamoja na Samueli ambaye mama yake alitimiza nadhiri, na nimesema nadhiri inaongeaka. Baada ya miaka ikakumbusha Mungu wakati ya kumpakaa Samueli mafuta inaenea. Nadhiri ndiyo ilimkumbusha Mungu. Si mama Hana aliyemkumbusha Mungu, si Eli aliyemkumbusha Mungu, nadhiri aliyoitumikisha, aliyeitimiza mama Hana ikamkumbusha Mungu mbinguni, muda inafika. Samueli hajawahi omba Mungu wakati yangu imefika. Ninyi mnaoomba sezo yangu inafika, ni kwa sababu hakuna nadhiri iliyotimia. Sijawahi soma Biblia mahali Samueli aliomba akasema Mungu wakati ya kusema imefika, hajasema hapana. Sijawahi soma ile Biblia, ambaye amesoma akanitafuta. Biblia inasema Samueli akiwa katika zoezi ya kulala kwenye madhabahu, Mungu akamuita kwa mara ya kwanza. Alafu alikuwa hajajua sauti ya Bwana, alikuwa hajajua jinsi Mungu anaongea. Maana yake alikuwa hajasikia jinsi Mungu anaongea. Kisha akaenda mahali Eli alipokuwa katika chumba, akasema baba, unaniita? Eli akasema hapana, sijakuita, unalota, unahamuka, rudi ulale. Natafuta kuonesha nafasi ya pili ya Eli katika maisha yako. Biblia inasema kwa mara ya pili Mungu akakuja akamuita Samueli. Samueli akaamka akaenda tena kwenye Eli akasema, Eli unaniita baba? Akasema hapana kijana, rudi, sijakuita. Tena anaenda lala. Tena na hey, Samueli. Tena anakuja anasema hapana, sijakuita, rudi nyumbani. Enda ukalale kwenye kitanda chako. Halafu Biblia inasema Eli, hata kama neema ya kupokea maono imeisha, par experience akajua ni Mungu anamuita. Kuna watu wamewadharau waeli wa maisha yao, na ndiyo maana Mungu anakuzungumzia haujua kigizini Mungu juu haujajua sauti ya Mungu. Hapa kuna mabinti wamedharau wazazi. Kuna vitu katika experience mzazi anaweza kukuonya hata kama hana Roho Mtakatifu, ameyapitia katika maisha yake. Akikwambia angalisho, wale ambao wamezalia nyumbani hapa hawezi sema ulizalaka kama mama yako hayakuambia hata siku. Mnazalaka kunyumba, mama na alikuambia gisi unaanja enda, par experience anakuangalia anasema gisi unaanja enda utazama. Bongo kweli. Ndiyo maana hata kama una sura nzuri kuliko mama yako, unaitwa kumnyenyekea mama na kumsikiliza. Akikuonya sikiliza. Hawanipi amen, sababu hawatii wazazi. Samueli akakuja kwa mara ya tatu akamwambia, baba unaniita? Akasema hapana. Ah, rudi. Akikuita anampatia formule ya kurecevoir revelation. Unaweza kuwa na mafuta me hauna formule ya kupokea ujumbe wa mbinguni. Aliyo nayo ni Eli wa kanisa, aliye nayo ni Eli wa maisha yako. Anaweza kukuambia hata kama mimi vimepita tena sivionake, lakini nilivipokea, lakini najua jinsi vinaanjaka. Eli alikuwa hana tena uwezo ya kupata neema, imepita, lakini alikuwa iko na shuhuda ya experience. Juda les anciens temps alikuwa na muda ya kupokea ujumbe na Bwana akizungumza naye, alikuwa amejua namna gani Mungu anaongea. Akamwambia Samueli, nenda ulale. Ikitokea naita tena, utasema mimi ni hapa Bwana, mtumishi wako ni hapa, ongea. Ile jibu Samueli angelitoshaka wapi? Angelitoshaka wapi? Ikiwa njoo nitaacha Mungu anazungumza naye. Samueli angelisemaka, we baba umezeheka, mimi ndio nimekuwa kuhani sasa. Angelitoshaka ile formula wapi? Tu angeliendelea kusikiliza tu Mungu anamuita na babaika babaika. Ndio watu walikuwa wanababaika babaika wakitafuta kujua kama Mungu amesema nini.
Formule tena yenye iko très simple. Mtumishi wako ni hapa, ongea. Yote hivi élément déclenché. Mtumishi wako ni hapa, baba, ongea. Yote hivi. Na Biblia inasema Samueli kakalala kakiwa kamepata koo, alipozituma kuja Mungu akasema Samueli. Na ukiangalia verse inasema kwa mara hii Mungu hakumuita kwa mbali, akasimama karibu na nani? Na Samueli, sababu amepata mwelekeo wa baba. Siku zote unamdharau baba wako wa kiroho, siku zote unasongesha Mungu mbali nawe. Niliwaambia siku moja, Mungu ni Mungu wa familia. Ukimdharau baba yako unasongesha Mungu. Alipopata mwelekeo kwa baba, Biblia inasema Mungu akakuja kusimama karibu yake, akasema Samueli. Samueli akasema mimi ni hapa, mtumishi wako ongea. Kisha Mungu akaanza kumpa maono, Samueli, nitafanya na wewe mambo. Eske Mungu alishindwa kumwambia avaa ajibie vile? Hakushindwa kumwambia, mais alirespecte des principes. Akamwambia nitafanya na wewe mambo. Verse ya 11, mambo makubwa ambayo masikio itakayoyasikia itashangaa, macho itakayotazama itashangaa, wote watakaosikia watastaajabu. Nitafanya mambo makubwa. Alipomaliza kupresente, analeta problem, anaanza funulia maisha ya Eli mbele ya mtoto Samueli. Ajiuliza, Mungu naye kuna kwa gesi iko, kwa nini tu asiende ambia Eli tena nakia funulia katoto ako Samueli kenye haka ya kuwa na experience. Anamwambia na Eli, utawala inaisha, nitaua familia lake, nitawapiga mapigo, nitaangamiza watoto wake, hata naye atakufa, sababu wewe ndiye nimetawaza. Ingelikuwa wewe ndio Samuel, asubuhi sasa ungelamuka, ungesikia tena yeye. Sungekuya haraka, mchungaji, Mungu ameniambia ke huko Mbaraga atakuua, maono nimeyapata. Ingelikuwa wewe anakuzungumzia na kufunulia juu ya mtumishi, ungelikuwa namna gani? Mtumishi, mnawaza nyie peke ndio mko na Mungu hapa. Mungu amenifunulia maisha yako. Mungu amesema. Hamjawahi ona Wakristo wa hii aina katika makanisa? Anapokea ka ujumbe tu ka flash kapata. Kamoya tu. Na anawaza yeye tu amekuwa kutope. Sisi wengine tuna neema hata ya kufufua maiti, lakini tunanyenyekea mbele ya wachungaji. Ndiyo maana jana niliwaambia siponipa ruhusa nikuombee, sitakuombea hapa. Nikifika Butembo nitaombea kondoo Mungu amenipa. Nikifika hapa mchungaji amewekwa. Najua ndani ya makanisa kuna vijana himama ambao akianza tu wakipiga ngoma Yesu Yesu Yesu, akasema mtumishi ni mlozi, na nyie wote mnaamini. Nani aliwaambia unabii wa kurukaruka ni unabii? Usome Biblia vizuri. Wanabii wakubwa wote hawakukuwa wa aina hiyo. Wanabii wakubwa wanakaa, wanachukuliwa katika maono. Soma Ezekieli, anasema nikachukuliwa katika maono, nikatembezwa kwenye bonde limejaa mifupa mikavu. Hajarukaruka Yesu Yesu Yesu. Mabandia ndani ya kanisa. Sipinge unabii sababu mimi mwenyewe natabiri, lakini tutabiri tukiheshimu neema Mungu ameyaweka juu ya watu walio juu yetu. Samueli, Biblia inasema alipoamka akaogopa kumwambia nani? Kumwambia Eli. Akaogopa. Eli ndio mwenye alikuja akasema, uniambie vyote yenye Mungu alikuambia, ukinificha akupilini. Samueli akashtuka akasema, pini sio ya mbinguni. Akamwelezea, sema bwana ni vyako bwana. Acha nikuambie na wewe tu kupata kaneema kadogo kapata. Mungu tu anakupa maono ya kwanza. Haya. Unadhani wewe ndiye umekuwa mchungaji? Na ndiyo maana Mungu hawapati yake. Mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, kwa nini tunye mapastor tume mnaombaka miujiza inafanyika ama watu wanaanguka ama vinakuwa hivi? Nikasema Mungu akiwapatia nyie wenye hamko wapastor mnaota mabawa. Mungu akakupatia neema papa hapa, unaanza tembeza viwete. Papa John, tunakushindwa wako.
Yesu, shimama tembea na china shimama china kufuata nyuma. Utasikia tena ndobia. Asema ndobia. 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 Tuheshimiane ndobia. Tuheshimiane ndobia. Unaja muita ndobia, hautajua tena revera ndobia. Tuheshimiane. Mungu amekupa uchungaji, mimi amenipa neema. Tukubaliane. Nikubali nikukubali. Hapana. Samueli amepata ujumbe, ananyenyekea kubwa, ananyenyekea. Mungu amemwambia wewe ndio unazungumza na wewe. Ya Eli inaisha, lakini anamtii Eli. Hata kama wamesema ya Eli inaisha, anajua hata kama vimeisha, yeye ndio amenifikisha kwenye niko. Kisha Biblia inasema Samueli, mataifa yote wakajua ya kwamba ni nabii ambaye amewekwa na Mungu. Mataifa wakashuhudia ya kwamba jinsi Samueli anaanza kutembea na Bwana, wakasema tunajua sasa Samueli amewekwa na Bwana. Samueli hajawahi sema mimi nimewekwa na Bwana, mimi nimetawaliwa na Bwana, Bwana ndio ameni. Hapana, Samueli anatumika, taifa linamwangalia linasema Samueli amewekwa na Bwana. Siri ilikuwa gani? Siri ilikuwa moja, alipopokea ujumbe hakujivuna na hakukimbia madhabahu. Anapokea ujumbe, lakini Biblia inasema akabaki madhabahuni na akakomaa pamoja na Bwana. Nusu jibu ya maombi isiache ukamwacha Bwana, sababu kitu kilichopatwa ndani ya uso wa Bwana kinalindwa mbele ya uso wa Bwana. Kitu kenye ulipataka maombi kinalindiwaka maombi, kenye ulipataka msadaka kinatunziwaka na sadaka. Cho maana kama ulichukuaka mimba yenye walianza kuombea juu usale, ujue shule mtoto aishi na akomale, anaomba maombi tuto source ya maisha yake. Nasema jambo ngumu. Tunaweza tukakuombea hapo ukazaa ukakimbia, mtoto anaenda kufa, sababu yule mtoto kuishi kwake ina dependre na maombi ya hii madhabahu. Ndiyo maana kila mara ujue hiki kitu nimekipata nje ya kanisa ama hiki kitu nimekipata ndani ya kanisa. Ulichokipata hapa kinatunzwa hapa, ulichokipokea hapa kinakomalia hapa. Amen. Sasa ninyi ambao mnazaa watoto wanaotesha meno hawajakuja kwenye baraka, mnangoja nini? Kwenye madhehebu. Sasa ile inakuwa ingine dosie. Acha kwanza nirepoti kwa dosie ya kwanza. Ninyi ambao mnazaa watoto, mtoto anafanya simu aina neno nyumba, hajawahi letewa mbele ya yeye. Basi mama Hana naye hakumletaka mbio, alichunga aache maziba tu akamleta. Maana yake ukifuata mama Hana, maana yake unasema ule mtoto ukimwatisha maziba wewe utamleta, anabakia mara moja hapa. Kama huko amezii ya kumchunga aina ane siku anaacha maziba, unafuata mtuletea, tunamfanya mama maso mulete. Lakini mwenye unajua jinsi utarudiana naye kama Yesu alivyorudiana na wazazi wake. Au maximum c'est 8 jours. Unisikilize, natafuta kuokoa familia zenu. Sisi katika ulimwengu wa giza tulikuwa tunajua kuharibu watoto waliozaliwa. Mtoto unaweza ukamzaa na tukabadilisha maisha yake. Ndiyo maana kanisa limesema mtoto anapozaliwa ni sharti na ni vizuri sana aombewe neema na baraka kwa Bwana. Unazala mtoto anakuwa na meno sawa sindano, hajakuja kanisani. Na ndio maana mnaona watoto wanakomaa wakifika umri fulani wanashindikana. Na jambo la kushangaza, wanaposhindikana mnawarudisha kama kanisa tuwaombe, hamuwapelekeki kwa shangazi kanisani. Mchungaji, mtoto wangu ameshindikana. Eske wakati ulipomzaa aliona nani wa kwanza? Mimi nimeweza hili jambo. Ninazaa leo. Hata mke wangu akizaa siku ya 6 Dimashi tunaenda kwenye baraka tena, narudi hospitalini. Mke wangu akizaa Dimashi ya kwanza kanisani.
Nilipakawa mafuta. Mimi ninaweza kumwombea hospitali, lakini kuna heri ndani ya kanisa amewekwa. Mtoto namtosha hospitalini, tunakuja na gari tunamchukua hospitalini, anaenda kwenye madhabahu, akimaliza kumwombea baraka anarudi hospitalini. Hii ndiyo maisha yangu. Nilipofanya hivi mara ya kwanza, hata mama yangu, ndugu zangu walishangaa. Akaniambia bana, acha kwanza mtoto, acha kwanza hata juma mbili. Nikasema mimi na Mungu najua kitu gani tunakifanya. Imani yangu si imani ya mama. Mimi nimefunzwa na Mungu. Mama tulia, najua kipi nakifanya. Umenifundisha Mungu na mimi nimeendelea kumjua. Mama nyamaza. Kanisani. Baba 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 baba. Hospitalini. Lakini nyinyi Wakristo wa leo, unazaa wa kwanza na wa pili na watatu, haujawahi waleta. Na wengine wanawaleta, hata mchungaji anamwangalia anashindwa atamnyangula namna gani. Kisha anasema basi Mungu ni mwenye neema, maombi haina mipaka, Bwana uwabariki. Hapana, haina mipaka wapi? Alishindwa tu kuwaambia, mimi ndio nawaambia. Nimewahi fika mahali fulani Mtahira Sebeka pale kanisa la mchungaji Arioste, nimemwona pale nyuma, ni pale ndipo alikomalia, alilelewa. Alafu nikikuja nimetoka Goma, ninakaa pale kwenye semina moja, nilikuwa na semina. Alafu baraka kwa watoto ikafika, nikaona mtoto wa mandevu. Mtoto wa mandevu. Nikajiuliza, huyu ni mtoto, ni baba, ni mama, huyu ni nani? Waseme ni mtoto, anakuja kwa huyu ni mtoto. Kisha nacho shikakuya hapa pale mbele. Nikasema sawa, ndaona mchungaji atatimiza andiko namna gani? Kwa hekima za mchungaji, ingekuwa mimi ningelisema sema, lakini ule mchungaji alikuwa Eli ana hekima. Akasema basi wazee mshimame mkuje tumzunguke. Hiyo ni hekima. Lakini mtoto, Biblia inasema wakapatia Yesu nani? Simeoni. Na Simeoni akamtoa kwa mikono, kisha akatabiri juu ya Yesu, na baadaye akamrudisha wapi? Kwa wazazi. Hapana ile ya kukia shimama shimama hapa. Tutauza magrimu kanisa. Ukikuja huko mzee tunakunyangula na grimu, utoke kwa udongo kwanza na tukuombea ngani. Ndiyo maana nyote mlio hapa tunawapea neema. Tunawapea neema ya hii Jumapili inayokuja. Umezaa watoto 6 hawajakuja kwenye baraka, walete kwenye baraka. Nasema hii ni kazi ya kiroho inayofanyika juu ya watoto. Kama umekuwa na meno, umekuwa na kifua, mandevu, kuja tutakunyangua tu, tutatafuta sisteme moja hivi. Usiwe ndani ya kanisa pasipo baraka. Wakombolewa waseme amen. Nyote wazazi mlio hapa mna watoto 6, nataka niwaone wote hapa wabarikiwe kwenye macho yangu, niwe mshuhuda. Kama wamekomaa, kama wameingia ndani ya ndoa zao, muwaambie mkuje muombewe baraka. Mkuje. Kuna mwaka wa neema na Dimashi ni siku ya neema. Tukipita pale mchungaji, hakuna tena kubariki mzee. Tunaanza wakataa. Kisha Biblia inasema walikuja na ng'ombe 3. Wakakuja na efa ya nini? Ya unga, mafuta na mvinyo. Unapoenda jiandaa kwa ajili ya kuja kwa baraka, muje na tendo la shukurani. Kama umezeheka, kuja na sadaka ya maombolezo. Tutaomboleza juu ya maisha yako. Watoto wadogo tutabariki, lakini kama umezeheka wewe tu, kuja na sadaka, tutaomba maombolezo, kisha tunaachilia neema. Amen. Najua kuna watu wamefunga maharusi hapa hawajawahi barikiwa. Wengi wako hapa. Tuombe Mungu. Inamisha kichwa chako. Lisaidie taifa lako Bwana ambalo limekuja hapa asubuhi ya leo. Lipokee ujumbe wa mbinguni. Lipokee maonyo, mwelekeo.
Ili lizidi tena kukutazama, kukuona katika hatua zao. Umewaambia wamheshimu mchungaji, wamtii, wamnyenyekee, wamkubali ndani ya roho zao. Haijalishi pesa umewapa, haijalishi upako umewapa, haijalishi mamlaka umewapa, wakifika mbele ya mchungaji wanyenyekee, wajikute watoto, wasikilize mausia yake. Watakaosikia sauti hii na kuitendesha Bwana, waishi miujiza aliyoyaishi Mama Hana, wayapokee, wayaguse, wayaone, wayaishi katika maisha yao. Ninaomboleza kwa wale waliokuwa wamesema kijana mchungaji mtoto huyu, waliokuwa wamesema hii ndani ya roho zao, Bwana hasira yako isiwake juu yao, uwape neema na kuwaneemesha tena, warehemu e Bwana, ili kwa njia ya siku ya leo wabadilishe namna ya kutazama watumishi, wabadilishe ya kuwaona jinsi wanavyowatazama leo. Wakiwaona wao wasiwaone wao, wakuone wewe ndani yao na wakunyenyekee wewe ndani yao. Bwana, uwasamehe wote waliotamka mabaya juu yetu, waliotamka mabaya juu ya wachungaji wao, wakasema hawa hawafikie viwango vyetu, wakasema hawa hawana mafuta. Bwana, waneemeshe, na kuanzia leo kila neno litakalotoka kwenye kinywa ya mchungaji liwe na influence positive juu ya maisha yao. Kanisa hili ni lako Bwana, na umelitia hapa litengenezwe tena juma hili. Acha mafundisho haya yawape nuru, mafundisho haya yawape mwanga, mafundisho haya yafungue vilivyofungwa. Tunatakasa Jumapili inayokuja kwa ajili ya baraka. Tutawabariki wote ambao watatii sauti, wawe sa person, wawe 50, wawe combien, tutawaleta mbele zako. Neema na rehema zako Bwana zianze kutangulia wote watakaosikia sauti na kunyenyekea. Maneno yatakayotamka juu yao Bwana yaje kufanya kazi tangu sasa. Bariki sadaka tunazozitoa mbele yako kwa siku ya leo. Ni sadaka za maombi, sadaka ambazo tumeandika juu yake maneno kwa ajili ya kushuhudia tena miujiza. Andaa sadaka yako.